Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika imani, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu hakuna yeyote miongoni mwetu isipokuwa atajuta. Dada zangu katika iman, imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ma min ahadin yamutu illa nadima, hakuna yeyote atakayekufa isipokuwa atajuta. Qalu wama nadamatuhu ya Rasulallah, wakauliza masahaba, ni yapi majuto yake ewe Mtume wa Allah? Qala in kana muhsinan nadima an la yakuna azdada wa in kana musian nadima an la yakuna nazaa. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia masahaba wake, ikiwa ni mwema atajuta kwa nini hakuongeza katika wema wake, na akiwa ni mwovu atajuta kwa nini hakuwa ni mwenye kutubia kutokana na madhambi yake. Dada zangu katika imani, majuto ni aina mbili. Yaani kwa mfano, kwa wema, wema watajuta, watu wema watajuta kwa nini hawakuongeza wema wao. Yaani kwa maana kama kwa mfano walikuwa wanasoma Qur'an siku juzu moja, yani kwa siku, kila siku juzu moja, kwa nini hawakusoma juzu 2, 3, 4, 5 au zaidi? Na kama walikuwa wakijitahidi katika kuswali na kufunga saum za fardh, watajuta ni kwa nini hawakujitahidi kuongeza na swala ya sunna au saum ya sunna. Na kama walikuwa wakitoa zaka na sadaka kiasi fulani, watajuta mbona hawakujitahidi kutoa zaidi na zaidi. Na kama kwa wale au kwa yule au kwa wale ambao kwamba watakuwa ni waovu, waliyadhu billah min dhalika, Mwenyezi Mungu atukinge na maovu sote, watajuta kwa nini hawakutubia mapema kabla ya mauti yao. Dada zangu katika imani, ndipo akasema mshairi, tazawwadu min attaqwa fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'ishu ila alfajr. Amesema yani mshairi, zidisha uchamungu, kwani hujui usiku utakapofunika, je, utaishi hadi alfajiri? Wa kam min sahihin mata min ghairi illatin wa kam min alilin asha hinan min ad-dahri. Yani kwani wangapi waliokuwa na swiha zao wamekufa bila ya maradhi, na wangapi walio wagonjwa wameishi miaka. Wa kam min sigharin tartaji tula umrahum waqad udkhilat ajsadahum dhulmatul qabr. Na wangapi miongoni mwa wadogo wametumainiwa maisha marefu na miili yao imekwisha ingia katika giza la kabri. Wa kam min fata amsa wa asbaha dhahikan waqad nusijat akfanahu wa huwa la yadri. Na vijana wangapi wameamka huku wanacheka, kumbe huku sanda yao imeandaliwa na wala yeye hajui. Wa kam sakini inda sabahin fi qabrihi fi qasrihi wa inda almasai qad kana min sakini alqabr. Na wangapi asubuhi walikuwa katika majumba yao ya kifahari wakikaa, na jioni yakawa makazi yao ni kaburi. Fakun mukhlisan wa'mal alkhairi daiman tukhdhi bilmathubati wal ajr. Basi kuwa mwenye ikhlas na utende mema, huenda ukaafikiwa kupata thawabu na jazaa. Wadawamu ala taqwa fa innaha amana min alahwali fi mawqifi alhashr. Nadumisha uchamungu, kwa hiyo Ni amani itakayokulinda na hali siku ya Kiyama. Dada zangu katika imani, ikiwa mimi na wewe tutaondoka ghafla, ni yapi yatakuwa majuto yetu? Ni mizigo ya dhambi ambayo hatujatubia nayo, au ni kheri nyingi tulizotarajia kuongeza? Dada zangu katika imani, tutafakari hayo kabla hayajatufikia sakratul maut. Shukran jazila.